Kana hicho kilichoandikwa hapo kikawa na ukweli kulingana na mazingira ya unajua wachezaji hawa wa kigeni wanakuja wanapata mshahara kwa dola. Sisi wachezaji wetu wa hapa ndani, unajua wengine wametokea timu za vijana walikuwa wanapandishiwa kidogo kidogo. Kwa hiyo utakuta mchezaji analipwa labda milioni 3 na mwingine analipwa milioni 3 na mwingine analipwa milioni 3. Kwa hiyo milioni 9, sawa? Alafu kuna mchezaji ambaye sisi tumemchukua kulingana na thamani yake, tunamlipa labda dola 6,000 kwa mwezi mshahara. Sio dola 6,000 ukiigawanya ni rahisi kusema kwamba wachezaji watatu wanalipwa hivyo. Lakini sio tu kwamba ni Yanga tu. Hata Simba kuna watu wanalipwa kwa dola, na sisi kuna wachezaji ambao wametoka under 20 tumewapandisha, wako kwenye timu ya wakubwa ambao mishahara yao nao pengine ina rank kwenye hivyo. Kwa hiyo ukichukua mmoja wa huyu anayelipwa dola 6,000 au 7,000 huku ukiconvert zile dola kwa T shillings, ukija kujumlisha na mishahara ya hao ambao tuliwapandisha, unakuta wachezaji watatu wanne, si ndio? Kwa hiyo isije ikaonekana labda ni kesi kubwa au kwamba Yanga wanakufuru ni mishahara ya kawaida kabisa. Lakini sasa ukienda katika ukiangalia, nadhani kwa sababu mimi ni mhariri, nadhani hiyo story ukisoma vizuri itakuwa ni dola versus T shilling. Ndio maana pale sijaona mchezaji wa kimataifa alotajwa, naona kama wametajwa wa Tanzania. Jumla ya wachezaji kabisa, payroll ya Yanga, wachezaji kama wachezaji ina range kama milioni 350. Imeongezeka. Tuna wachezaji wapya, tuna wachezaji wa negotiation mpya. Kuna wengine kina Ramadhani Kabwili walikuwa chini, sasa huyu ameshakuwa senior team muda mrefu. Kwa nini kuna hizo increment kila mwaka kwa sio kazi yangu mimi kama nani hiyo. Hiyo kazi ya wahasibu, lakini najua imeongezeka kwa sababu na signing mpya tumezifanya ambazo huwezi kunegotiate kwa low price. Maana yake tunatoka kwenye low price tunakwenda kwenye high price kwa sababu tunataka wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa wanaoweza kufanya mambo makubwa uwanjani kama ambavyo tumeona. Timu mnasema inakamiwa inachezewa rafu. Hiyo timu ilichezea sana rafu Yanga. Nyie hamsemi hayo mambo. Sasa wao rafu mbili tu kutoka kule Dodoma Jiji wanalalamika, wao tunakamiwa tunachezea. Mbona wewe usichezea rafu? Kwanza siwezi kutajia jina. Lakini range yetu ya mishahara tukiweka yote kwenye dola ni kuanzia dola 1500 mpaka dola 13,000. Hapana, unajua tulivyomchukua Mbosi kwa tulisema wazi atakuwa nasi mpaka mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu isha Julai 30, sio? Kwa hiyo Julai 25 tumemaliza mechi ya ligi, si ndio? Mechi ya FA. Kwa hiyo Julai 30 mwisho wa msimu tunaanza msimu mpya, kwa hiyo hakuwa sehemu yetu. Alikuwepo mkurugenzi wa ufundi akaondoka. Lakini sasa hivi tukaanza kuangalia majukumu yale ya mkurugenzi wa ufundi, anakuja kufanya nini na nini na awe na qualifications gani. Kwa hiyo tukasema hii nafasi tuliiweka pending kwa muda, lakini sasa hivi ndo amekuja kocha Zahera pale ambaye ndo anakata cross mambo yote hayo, kwamba yeye atafanya ukurugenzi wa ufundi, soka la vijana atalisimamia, lakini pia huku atakuwa na maoni ambayo anaweza akashare na watu, kwa sababu ni mtu ambaye amebobea katika eneo hilo. Lakini haijawa hatujai specify kabisa kwamba atakuwa mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu ukiajiri mkurugenzi wa ufundi alafu kuna mtu ambaye anaweza akasaidia hayo kwa level na taaluma ile ya ukocha, maana yake mnaweza mkawa mjikuta mnawaajiriwa wawili alafu mmoja afanye kazi yake vizuri. Wiki mbili zijazo au wiki moja ijayo tutatangaza rasmi mfumo mpya wa kupata kadi za wanachama na za ushabiki wa Yanga. Tayari tumekwisha fanya mazungumzo na makampuni ambayo tutawapa hizo kazi. Kwanza kampuni ya data ya Tehama ambayo itashughulika na masuala hayo ya kiteknolojia, lakini pili ni kampuni ya uzalishaji wa kadi ambayo tayari ipo na tayari kwa sababu ada zimekwisha wekwa kwa mujibu wa katiba, kwa ni rahisi. Na sasa hivi mwenyekiti wetu yuko mikoani kwenye ziara, anazungumza na wanachama kuwaambia kwamba haya mambo yanakuwaje. Kwa hiyo muda sio mrefu na mchakato wa mabadiliko tushaanza kuishi tayari, mambo yanakwenda vizuri. Sisi tunaenda kusimama, na niwaambie kabisa kwamba tunapokwenda kusimama kuanzia mwezi wa 11 wa 12 tutakapoanza kukusanya zile ada za wanachama, msituulize tena habari ndogo ndogo hizi. Tutakuwa tunazungumzia in terms of na za ushabiki wa Yanga. Tayari tumekwisha fanya mazungumzo na makampuni ambayo tutawapa hizo kazi. Kwanza kampuni ya data ya Tehama ambayo itashughulika na masuala hayo ya kiteknolojia, lakini pili ni kampuni ya uzalishaji wa kadi ambayo tayari ipo na tayari kwa sababu ada zimekwisha wekwa kwa mujibu wa katiba, kwa ni rahisi. Na sasa hivi mwenyekiti wetu yuko mikoani kwenye ziara, anazungumza na wanachama kuwaambia kwamba haya mambo yanakuwaje. Kwa hiyo muda sio mrefu na mchakato wa mabadiliko tushaanza kuishi tayari, mambo yanakwenda vizuri. Sisi tunaenda kusimama, na niwaambie kabisa kwamba tunapokwenda kusimama kuanzia mwezi wa 11 wa 12 tutakapoanza kukusanya zile ada za wanachama, msituulize tena habari ndogo ndogo hizi. Tutakuwa tunazungumzia in terms of Na za ushabiki wa Yanga. Tayari tumekwisha fanya mazungumzo na makampuni ambayo tutawapa hizo kazi. Kwanza kampuni ya data ya Tehama ambayo itashughulika na masuala hayo ya kiteknolojia, lakini pili ni kampuni ya uzalishaji wa kadi ambayo tayari ipo na tayari kwa sababu ada zimekwisha wekwa kwa mujibu wa katiba, kwa ni rahisi. Na sasa hivi mwenyekiti wetu yuko ikaonekana ni wazi kwamba sasa tunakwenda Arusha. Lakini baada ya kuona ratiba za timu za taifa zinavyocheza, unaona zinavyocheza, hawa wanacheza tarehe 10 na ngapi, hawa wanacheza tarehe 10, hawa wanacheza hivi. Hawa wachezaji wa timu za taifa wako 10, wakirudi watakuja Dar es Salaam, ndo tiketi zao zinavyosema. Tutawachukua Dar es Salaam, tutawapeleka Arusha, watakaa siku 2 na timu. Tutawachukua Arusha, tutawaleta Dar es Salaam. Tutawatoa Dar es Salaam, tutawapeleka Songea ambako mchezo unakwenda kufanyika dhidi ya KMC. Hawa wachezaji kwanza watakuwa wamechoka, tutawachosha na hizi safari. Lakini licha ya kuwachosha, hatutapata ule muunganiko wa pamoja wa hawa wachezaji kwa sababu watakuwa na siku 2 kule. Lakini wakiwa Dar es Salaam watapata siku 4 za kufanya mazoezi na wenzao. Umeelewa? Kuna hii ina faida zaidi kwetu. Kwa hiyo tukasema kambi ya Arusha kwa kipindi hiki cha mapumziko haya tunaiua. Kwa hiyo tutabaki Dar es Salaam. Na baada ya kutoka Songea sasa tukapindua tu. Tukitoka Songea sasa tutatua Dar es Salaam afu tutakwenda moja kwa moja Arusha. Ambapo tukitua Arusha tarehe 20 tutakaa siku 4 za kufanya mazoezi. Tutacheza mchezo wa kirafiki ule ule wa kimataifa tuliokuwa tunautaka. Inatafutwa kama nchi za karibu kwa ambazo tutakuwa, unajua ligi zimeanza sasa hivi, timu ziko tight. Lakini tutaangalia kati ya Kenya na Uganda. Tutapata mechi moja ya kirafiki pale ya kimataifa. Hapo hapo tutakuwa na siku 3 zingine 4 za kujiandaa kabla ya tarehe 30 kucheza na Azam. Sasa je, turudi Dar es Salaam? Hapana, kanuni zinaturuhusu kuhamisha mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa nini tusiwalete Azam Arusha? Kwa hiyo Azam waje Arusha ili wananchi wa Arusha pia wapate kuona mtanange wa ligi. Rasmi tumeomba, rasmi tumepeleka barua bodi ya ligi kwamba kwa sababu kanuni zinaturuhusu tukacheze Arusha. Kwa hiyo hii ndio plani ambayo ilikuwa imepangwa tangu awali, ila tu kama mabadiliko haya ambayo yamefanyika sasa hivi. So far kikosi kiko vizuri na tunaendelea na mazoezi. Hakuna injury. Na sasa hivi nimetoka kuandika kwenye app ya Yanga kwamba wale waliokuwa injury rasmi wamerudi mazoezini na wameanza kucheza rafiki, yes. Lakini utimamu wa mechi zile kubwa kubwa kabisa unategemea sasa na benchi la ufundi litawaona wako namna gani, kwa sababu hata kocha wa viungo anakwambia pamoja kwamba watacheza kule, wakimaliza kule na session nao kama dakika 15 za kuwaweka sawa, kwa sababu ni muda mrefu walikuwa hawapo uwanjani. So far hatuna majeruhi, na Zawadi Mauya tumepata call up jana usiku kwenye timu ya taifa na tumemruhusu amekwenda timu ya taifa, na saizi yawezekana yupo kwenye ndege anasafiri kwenda Benin kuongeza nguvu kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho tunaamini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii. Unajua inawezekana.